Karibu Habari Live. Kwanza kabisa hakikisha umesubscribe katika channel hii, pia usisahau ku notification ili mradi wa kwanza kupata taarifa zetu na video zetu pindi tunapotuma video zetu mpya. Kitu cha msingi kabisa ni kwamba unahakikisha una subscribe katika channel hii kwa kubonyeza maneno mekundu hapo chini ya video hii, yani subscribe. Pia usisahau kubonyeza alama kengele ili mradi wa kwanza kupata video zetu. Siku ya leo nimekuja kufundisha jinsi ya kusave status zako za WhatsApp kwa kutumia Xender. Najua wengi mnahangaika kudownload app kama hizi hapa, hizi status saver, kama status saver mnahangaika kudownload app kama hizi. Sasa siku ya leo nakufundisha jinsi ya kusave status zako kwa kutumia Xender. Hii ni njia rahisi kabisa, kwani Xender inapatikana karibia katika simu zote, hauna haja kudownload tena app nyingine. Unachotakiwa tu ni kutumia Xender yako ili mradi uweze kusave status zako. Ni jinsi gani utaweza kusave? Angalia video hii mpaka mwisho, usisahau kusubscribe. Twende kazi. Kwanza kabisa, kama utakuwa una Xender utadownload, inapatikana Play Store. Na Xender hii faida yake inatumika kufanyia vitu vingi sana, tofauti na app nyingine labda ukitaka kama kudownload status na status tu, lakini Xender yenyewe inatumika kutuma mafaili, inatumika kutunzia vitu. Kama kitu ulitumia katika Xender ukikifuta kinabakia katika Xender, kwa ukitaka kukirudisha unaweza kukirudisha pia. Na pia kabisa inatumika katika kufanyaje, kusave status, kudownload video za YouTube, za Instagram, wapi, inatumika katika kazi nyingi. Sasa siku moja kufunza jinsi ya kutumia Xender ili mradi uweze kusave status zako. Kwa utasearch hapa Xender, inaandikwa, inaanza na X E N D E R, Xender. Utabonyeza. Ukishabonyeza ndo kama hii hapa hii, kama utakuwa hujaiona ni hii hapa Xender yenyewe tunaiongelea. Xender yetu ni hii hapa. Xender hapo inayotumika kwa ajili ya Xender. Nadhani hapo umeiona. Ya kwangu kama utai update, kama utai download uta download, lakini kwangu nataka ni update, kwa hiyo nitai update. Ni MB 10 tu, imadi ukiupdate unaweza kupata features nyingi zaidi. Lakini kama utakuwa umedownload sasa hivi haina haja ya kuupdate, wewe utaenda na utaanza tu kutumia. Sasa wakati naendelea kuupdate huku Xender yetu, wakati naendelea kuupdate, unaona hapa tayari isha update tayari, itakuwa tayari ishatokea. Sasa Xender yetu itatokea kama hii hapa, itatokea Xender. Xender itatokea maeneo ya hapa, haitotokea mbali. Katika kama simu ilifuta kumepanga katika alfabeti itatokea hivi. Kama haijapangwa katika alfabeti utaiona tu, lakini mara nyingi simu hapo zinakuwa zimepangwa katika alfabeti. Ukimaliza utaifungua Xender. Xender ndo kama hii, itafunguka, italeta tangazo hapa moja, utaachana nalo, halina umuhimu. Utaka kidogo hapa chini imeandikwa skip, uta skip. Sasa unaweza hapa ndio sehemu unaotumika kutumia mafaili, kubonyeza unalitia tiki, utabonyeza send na mwenzako naye mna connect, ana scan. Ni process ndogo nyingi kidogo. Sasa kwa sababu hajaja kwa lengo hilo, hilo litakuwa ni katika somo jingine. Lakini sasa jinsi gani utaweza kudownload, unakuja katika hii ndo Xender, unaiona ilivyo. Hii ndo Xender yetu. Xender. Sasa hapa juu hapa nadhani utakuwa umeona hapa kuna kalama hapa juu kwenye Xender. Kuna kalama hapa juu kwenye Xender, haka hapa. Kama utakuwa hujakaona ni haka hapa. Kalama hapa juu kwenye Xender hapa. Kadogo. Kadogo lakini kanavutia na kuna kalama haka hapo kwenye Xender. Sasa utakabonyeza haka. Ukishakabonyeza hako kalama, hii alama inatumika maana kuna mitandao mingi tu. Unaweza kutumia kudownloadia nini video. Unaweza kudownload video za YouTube kwa kutumia Xender. Zikakaa katika simu yako kabisa. Una copy link katika video na paste hapo. Instagram unaweza kudownload kwa kutumia Xender. Status na zenyewe pia unaweza kudownload kwa sababu sasa sisi tumekuja kujifunza kwa ajili ya status. Kwa hiyo tutabonyeza hapa kwenye status.
Utabonyeza hapa kwenye status. Utabonyeza. Ukibonyeza umeona status zako zote zitatokea hapa. Kwa kitachukua ni kazi yako ni kugusa tu na utaweza kuidownload status yako. Mfano status hii hapo utaigusa, tayari utakuwa usha download, itakuwa imetokea katika simu yako. Ni njia rahisi kabisa. Asanteni sana, usisahau kusubscribe katika channel hii. Pia usisahau ku notification ili mradi wa kwanza kupata video zetu na taarifa zetu pindi tunapoweka video zetu na taarifa zetu mpya. Asanteni sana.